Wanafunzi kutoka katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambao wanasoma mji wa Eldoret wameahirisha maandamano hii leo ambayo wanalalamikia ukosefu wa usalama. Hii ni kutokana na ukosefu wa idhini kutoka kwa polisi.
Okay, Kipchumba Kingdom, coming from Marakwet East, Kerio part of Marakwet. We are here today to plan a demo for tomorrow, which today we are also doing the same, but due to clearance from the police side, we were not able to pick up the demo today to town, but today we are ready for everything. Tomorrow, come tomorrow, we will be organizing a demo from Junction all the way to Kipchoge Stadium. That is our mecca place where we shall be addressing all our issues. The issue of insecurity in our area has become so much rampant. Every day, everyone is being killed. Every day, every person is being killed.
Ombi lao kuu ni kuwa maafa mengi yametokea katika eneo lao mjini Marakwet kufuatia kifo cha mama na wanawe wawili waliopoteza maisha yao mikononi mwa wahalifu na visa vingine ambavyo vinaendelea kila mwaka.
My name is Winnie. My name is Winnie Chesir from Tot. We are really saddened and we are in pain. We are losing people from home. Every time we hear that one of our own maybe has died, we have gone for burials for our brothers, for our mothers, for our fathers back at home. We are really in pain.
Pia wameweza kusema ya kwamba katika kaunti ya Laikipia serikali walisikia malilio yao na wakarejesha usalama, ilhali wao matakwa yao hayatiliwi maanani.
Watching us, the other day we experienced a problem in Laikipia and all the government operators were there. And the same thing should apply to Marakwet, now or never, because we need security in our place, we need security in Kerio Valley. We demand our rights of security as Marakwet in every part of the country.
Nikiripotia runinga ya Prudent kutoka kaunti ya Uasin Gishu, jina langu ni Nelly Toroitich.